Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebana, mi I hope ulitokokopoa unajienjoy na maisha. Kitu cha msingi kama bado hujakifanya, fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Mara baada ya hapo itakuja kengele, nayo unaibonyeza mara uno, yani mara moja. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukigonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, bila kusahau kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Baadaye tunafahamu kwamba msanii DiamondPlutnumz alivyotua juzi Jumamosi usiku, na maanisha siku ya kuamkia Jumapili pale jijini Dar es Salaam, na akaamua kwenda kiwanja kwenda kujiachia na mpenzi wake ama kula bata nene sana na bibi mama yake ambaye anafahamika kwa jina la Tanasha Donna, all the way from 254, inamaanisha Kenya pale, na walienda kula bata pale Masaki Elements Club, moja la kijanja sana. Na moja kati ya vitu ambavyo viliweza kutrendi sana ni moja kati ya videos ambazo Diamond alikuwa anaposti katika Insta story yake wakiwa wanakula bata, na mwisho siku kuna caption ambazo alikuwa akiandika na kama zile pale, watu wakisema kwamba wanaume watafute pesa, na kitu kingine pia wanawake wanapenda vitu vizuri, kwa hiyo wanaume watafute pesa. Kwa hiyo huu ni moja kati ya ujumbe ambao ulikuwa katika zile Insta story ambao pia uliweza kutrend kinoma noma. Bata halikuishia hapo, pia tukaweza kumuona jana Jumapili mchana akiwa kwenye fukwe za bahari akiwa anakula bata na mpenzi wake Tanasha Donna na ishu kama zile pale. Kitu kizuri ni kwamba walikuwa wanaonekana wako karibu sana na ishu kama zile pale. Lakini kitu moja kati ya kitu ambacho kimetrend kinoma noma ni kuhusiana na ujauzito ambao anao Bidada Tanasha Donna. Bidada Tanasha Donna, moja kati ya interview ambayo alipiga na moja kati ya TV online moja hivi, of course shout out sana kwa DizzimOnline, waliweza kumuuliza kuhusiana na ujauzito, je, ni kweli? Lakini Bidada Tanasha Donna aliweza kusema kwamba no comment, ama aliweza kuishia kwa kusema no comment, yani hana cha kusema hapo. Lakini moja kati ya picha ambazo zimeonekana katika fukwe za bahari ama akiwa katika boti yuko na mpenzi wake ama mchizi wake DiamondPlutnumz, alionekana kama Bidada Tanasha Donna tumbo limevimba hivi na kama zile pale, kwa sababu hicho si kitu cha mara kwanza kumuona Bidada Tanasha tumbo lake limevimba. Lakini watu wengine wanasema kwamba inakuwaje kuna siku anaonekana tumbo limerudi ndani, kuna siku linaonekana limetuna, ni kwamba analibana ama ni vipi? Mimi hilo silifahamu. Kama unalifahamu usite kutia neno ama kushusha comment yako chini ya video hii hapa. Katika kurasa wa Instagram wa DiamondPlutnumz aliweza kuposti moja kati ya picha ambazo yuko na Bidada Tanasha Donna na kuandika kwamba young in love, humbled, rich and cute couple. Akaishia kumtag mpenzi wake ambaye ni Tanasha Donna na kuandika what a beautiful Sunday. Bana, tukaona Bidada Tanasha Donna ameweza kujibu kwa Kifaransa. Of course hii maana yake mimi naweza kaa sijui, lakini design fulani ukiweza kuitranslate kwenda kwenye Google, alisema kwamba design fulani kama anampenda sana baby wake D, yani D mpenzi wake Diamond, au sio? Lakini kuna replies za kutosha kama watu design fulani wamempinga Mondi hivi na kumdisi. Moja kati ya comment nyingine ambayo niliweza kuiona walimwambia kwamba you talk too much bro, yani Diamond anaongea sana. Na mwingine anasema kwamba mnajisifia wenyewe, picha mnajipiga wenyewe, kilichobaki ni kimoja tu, mjifungulie fan page, mjiposti, mjicomment wenyewe. Afu akaishia kusema doro kapo. Bana, kitu ambacho nimeweza kugundua ni kwamba watu wanasema kwamba kapo hii hapa ya Mondi design fulani kama imedorora hivi, kwa hiyo wanaforce kutafuta kiki na issue kama zile pale, wanatafuta yani design fulani wanajaribu kuisisimua, yani ionekane iko imeshamiri, lakini bado imezingua na issue kama zile pale. Watu wengi sana waliweza kucomment ama kutupisha komenti zao kuhusiana na kitu ambacho aliweza kuandika Diamond na ujauzito wa Bidada Tanasha Donna. Sasa katika ujauzito huu hapo Bidada Tanasha Donna kama ni kweli anao, basi Mondi atakuwa ameconnect zile nchi tatu za East Africa Mashariki vyema kabisa, na maanisha kwamba TZ tuna Bidada Hamisa Mobetto, Uganda tuna Bidada ZariThebosslady, na Kenya hapo atakuwa anatuwakilisha Bidada Tanasha Donna, na DiamondPlutnumz atakuwa na watoto wanne jumla.
Of course hatujajua anaweza akapata mapacha ama ni vipi. Akiwa ni mapacha basi atakuwa watano, kama akiwa ni mmoja basi watakuwa wanne. Na mimi sina cha kusema zaidi, cha msingi ni kwamba mimi nampa hongera sana mchizi, na pia Bi Tanashadonna nampa hongera sana kama ni kweli ana ujauzito, kwa sababu hilo ni jambo la heri na ni jambo jema sana. Bana, naona unaweza kuungana mimi chini ya video hii hapo, kuna sehemu comment section kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video hii hapa na marafiki zako mbalimbali. Utakuwa umetisha kinoma na makubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma na maana utakuwa umeniacha mtu mwenye furaha siku zote. Bana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, you already know, it's your boy hapa SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana, nitakuwa imekaa vyema sana na kutupisha comment yako chini ya video hii hapa. Bana, mimi napenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mea mauchio, yani bye. Ciao.